Mimi nilikuwa na malengo tu mengi kwa sababu ya Nyago, kwa sababu ni mwanaume nimetokea kumpenda, nikasema siwezi penda mwanaume tofauti ya Nyago. Ila mimi niona kama vile kawaida tu. Unajua wasanii hapa kempo kama vile ni wa kichaa fulani, ila sio wote. Zaidi sana Nyago. Nyago anajikutaga wa blandi sana, kumbe sio hata wa blandi. Na vile makaptula wake anakujaga anavaa, anafika nyumbani kwetu marufuku. Sitaki nimuone. Hata kipindi nitajifungua, sitaki nimuone. Namchukulia Nyago kama vile mtoto wangu tu hapo, kwa sababu ni mtu wa kawaida tu. Simchukulii tena kama vile nilikuwa namchukulia mbele kama vile mume. No. Nyago nishamdharau sana. Nyago ni mjinga tena mpumbavu. Mwanaume mjinga sana. Hata kwa wanaume mimi simuhesabu Nyago. Namuona kama vile Fatuma tu hapo.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bana, leo ni asubuhi njema. Hey, ladies and gentlemen. Bana, mabibi na mabwana, leo nimewaletea kitu kipi ambacho kinaendelea hapa mtaani kwetu ambacho hakilikuwa hakijulikani, lakini sasa hivi tumeweza kukifuatilia na kuweza kujua kipi ambacho kinaendelea kuhusiana na msanii mkubwa almaarufu kama Nyago Man. Basi tumeweza kufanyeje kujua skendo zake. Sasa hivi anatembea na mabinti tofauti tofauti. Mwisho wa siku kuna binti ambaye ametokea kumpa mimba. Unaona? Binti ndo huyo hapa kama unavyomuona, amesema kwamba yeye ana ujauzito wa Nyago. Na basi tunataka tuweze kujua ilikuwaje hadi akafikia kuwa mjamzito, walikutana wapi? Tuanze hapo, utufuatilie kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ni asubuhi njema hii. Mambo vipi?
Safi.
Mambo mengine anasema.
Kama kawaida tu.
Mbona umepoa sana?
Hamna, mimi sijapoa, niko poa tu.
Upo.
Yeah.
Wanakuita gani?
Mimi naitwa Teddy.
Teddy. Unaishi wapi?
Naishi Betwa.
Betro ndo nyumbani.
Yeah.
Sawa, ningependa kujua hivi una baba na mama hapo unapoishi?
Hamna, mimi babangu ashakufariki, ninabaki tu na mama, lakini mama haishi hapa, mamangu anaishi DRC.
Mama anaishi Dar es Salaam.
Yeah.
Au unaishi na nani?
Naishi na bibi yangu tu, shangazi yake na mamangu.
Ya, unaishi na bibi.
Yeah.
Ah, sawa. Je, mazingira ya hapo nyumbani jinsi unavyoishi, unaishi vizuri kabisa bila shida yoyote?
Tena nadekezwa sana.
Unadekeza?
Yeah. Unajua mimi ndo mtoto wa kike nyumbani tu. Lazima kakangu anidekeze, unajua. Hata nifanye ubaya wananiulizaga, mama, shida nini? Unajua mimi ni mtoto wa mwisho jamani. Lazima nidekezwe.
Sawa sawa. Unaona upo kwenye ubora wako kabisa Teddy. Hivi una mpenzi?
Nilikuwa na mpenzi, lakini kwa sasa hivi sina mpenzi.
Ulikuwa na mpenzi lakini kwa sasa hivi hauna mpenzi. Ndo tungependa kujua huyo mpenzi wako anaitwa nani na anaishi wapi?
Oh. Mpenzi mwenyewe ni msanii mkubwa tu, mnamjua nyinyi wote hapa camp kwetu.
Tunamfahamu. Yaani hapa kwa wasanii wakubwa kwa haraka haraka kuna Folo, kuna Nyago, kuna Dikirili. Sasa tungependa kujua katika hao wasanii ambao sasa hivi wana jina zao, ni yupi ambao labda ulikuwa naye na yani ulikuwa naye na mahusiano?
Alikuwepo Nyago.
Nyago Man.
Yeah.
Ibana, mapya haya hapa, unaona mbuzi la kibembe, unaona limeshafanya mambo yake. Teddy amesema kwamba alikuwa na mahusiano na Nyago Man. Sasa ilikuwaje sasa hadi ukawa na Nyago Man? Hivyo hakuweza kufikiria labda kunaweza kuwa na shida yoyote, maana yeye ana wake wengi.
Alifikiria tu, lakini sitaki kusema mengi, ila lazima nitasema kwa sababu vimeniweka kwenye mgumu.
Kwa hiyo unakuwa kwenye wakati mgumu.
Yeah.
Kwenye wakati mgumu kivipi sasa ndo tungependa kujua, kwa sababu yeye Nyago mwenyewe kama unavyoona na wake zaidi ya watatu, unaona kwa wale ambao wanajulikana. Sasa tungependa kujua wewe ulikuwa Unafikiria nini na ulikuwa umepangilia nini na unataka kufanya nini
Mimi na Nyago, mimi najua kama Nyago ana wake watatu na sio watatu tu. Karibia hata watatu. Sijui kama mimi nilikuwa ngapi huko. Mimi sio mke wake, mimi nilikuwa tu mchumba. Mimi na Nyago tulianza kwanza mimi kukutana na Nyago tulikutana tu mpilani. Nasikia. Tuko kule zone ya 14 kule mpilani, nilikwenda kuangalia timu yao. Nikaona boda hiyo. Nikuchungulia Nyago. Nikampush. Akapita. Ona boda tu ananifuata. Nashindwa kuelewa shida nini huyu baba? Pale kwa nimeweka miguu yangu, ndo amekuja akapaki boda yake pale. Tukaanza kuangalia mpira, akanisalimia, vipi Teddy, poa, poa, niko poa. Sijui unaendeleaje? Nikamwambia niko poa, sijui wewe. Nikamwambia mimi niko poa tu, namshukuru Mungu. Eti haya. Tuangalie tu mpira. Tukaanza kuangalia mpira. Yeye akatoka pale, akaenda kwa chemba kule. Mimi nikakaa zangu tu pale kwenye boda tu, naangalia zangu mpira. Sina lile wala ile. Kaona mwenzangu Teddy, nipishe kwa nichukue nini? Nichukue kwanza boda. Kuna mtu ananipigia simu na wahi huku. Nikamwambia chukua tu mpaka uombe. Sio lazima uombe, wewe chukua ni vya kwako. Akachukua akaenda. Mimi nikabaki zangu tu pale, napiga zangu story na rafiki zangu. Nikaona mpira unakaribia kuisha, nikataka kubeba zangu pikipiki niende zangu, kwa Nyago amefika. Eti tunakaribia kwenda, nikamwambia nataka zangu niende. Eti mbona na maongezi na wewe? Nikamwambia maongezi gani hayo? Naona muda umeenda. Mimi ni mtoto wa nyumbani. Nikamwambia hata kama basi chukue namba yangu, tutawasiliana kwenye simu. Nikamwambia poa, hakuna tatizo. Nikachukua namba. Nikabeba namba. Nakuja zangu nyumbani. Oh. Nakuja zangu nyumbani, kufika nyumbani nikaoga, nikakula, kaka zangu. Tukaanza kuchat. SMS nini, akanipigia simu. Akanipigia mida ya saa 4 hivi. Mida ya saa 4 ya usiku.
siku hiyo?
Teddy vipi? Nikamwambia poa, uko poa, niko poa. Teddy kuna maongezi nataka niongee na wewe. Nikamwambia ongea tu. Eti hamna, sasa kwa sasa hivi. Tutaongea hata kesho asubuhi. Nikamwambia poa, hata na mimi naongea zangu WhatsApp na nani na babangu mdogo mimi, yupo Marekani.
Kwa hiyo kuanzia siku hiyo amkuongea chochote, bali alikuambia kwamba tutaongea kesho.
Yeah. Hatukuongea chochote. Nikamwambia poa, hakuna shida, hata kesho tutaongea. Akakata simu na mimi nikabeba tu simu yangu nikaingia zangu WhatsApp, nikaanza kuongea na babangu. Nikaongea na babangu. Nikaona babangu ananizingua, nikakata zangu simu, nikazima simu, nikalala. Asubuhi mida saa 2 akanipigia simu. Teddy umeamkaje? Nikamwambia niko poa. Tutapata muda kuongea mimi na wewe? Nikamwambia mimi muda huu nataka kwanza niende wapi? Niende kwa bombani, unajua mimi mtoto mwanamke. Nichote maji, nipike, nile, nioge, ndo nipigie simu. Akaniambia poa, hakuna shida. Akakata simu. Mimi nikamaliza kazi zangu pale, nikakuta SMS. Mimi nikamwandikia piga. Akapiga. Alivyopiga tukaanza kuongea. Teddy, unajua mimi nimetokea kukupenda, unajua lakini mimi na wake watatu. Nikamwambia mimi najua, bila hata kuniambia mimi najua. Ila sijui mwenzangu, sijui kama utanipenda au utanipenda. Nikamwambia mapenzi hayachagui. Na kama mapenzi hayachagui, hata kiwete mtu anapendaga naye. Eti poa, hakuna shida. Tukapendana hivyo.
Kwa hiyo na wewe ukawa ukampenda Nyago.
Tukaingia kwenye mahusiano.
Acha. Kwa hiyo hapo baada ya wewe kuwa umempenda, ulipangilia kitu gani? Labda aidha ulikuwa una lengo gani na yeye Nyago?
Mimi nilikuwa na malengo tu mengi kwa sababu ya Nyago, kwa sababu ni mwanaume nimetokea kumpenda, nikasema siwezi penda mwanaume tofauti ya Nyago. Kwa sababu nimempenda sana na nilizidi kumpenda. Ila tulikuwa natarajia, yeye alikuwa ananiambia unajua mimi Teddy, mimi na wake watatu, sasa nikia kujulikana tena mimi natongoza wewe, unajua kutaleta kama vile utata fulani hivi. Nikamwambia poa, mimi ni mwanamke na mimi kama niko mwanamke nitajilinda. Okay. Eti poa, hakuna shida.
Kwa hiyo yeye alikuwa anafikaga, yani baada ya wewe kuwa naye kimahusiano alikuwa anafika nyumbani au aidha ulikuwa ni hiyo hiyo kuongea kwenye simu, na sehemu gani ambayo mlikuwa mkikutana
Nyago alifika nyumbani kwetu mara moja tu.
mara moja?
Yeah. Tulikuwa tunatoka zetu tu tunaenda huko Misele. Yaani mpaka mjue sehemu yoyote tunakutanaga na Nyago. Au tulikuwa kukutana na Nyago. Hamna, sio vizuri.
Kwa hiyo hata hivyo jinsi ulivyokuwa unakutana naye hauwezi kutuambia kwamba mlikuwa mnakutana sehemu gani.
Mimi siwezi nikawaambia kwa sababu ni siri yangu mimi.
Kwa sababu gani? Siri yako, wakati sasa siri yenyewe umeshaanza kuitoa.
Bora tu nitoe nusu, sio eti nitoe yote. Okay?
Haya, hapo hapo sasa, baada ya wewe kuwa naye kimahusiano kilitokea kitu gani sasa hadi ukawa unasema kwamba unamchukia Nyago?
Yeah. Unajua hii dunia ni mduara. Na kama ni mduara, unajua mtu akishapenda anapendaga tu. Nyumbani kwetu walinishauria sana. Hiyo sio mwanaume, tafuta tu mwanaume utulie naye. Ila unajua mtu akishapenda. Yeah. Nikamwambia kaka zangu hamna, mimi nishapenda. Hapa nimedumbukia kabisa. Na kama nimedumbukia usijali sana. Mimi nitajilinda tu vyovyote vile. Kinachotokea nikapata zangu ujauzito.
Wacha ujauzito tena wa Nyago.
Jamani. Yeah.
Hadi sasa hivi wewe mjamzito au
Ni mjamzito.
wa miezi mingapi?
Mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mmoja na nusu.
Yeah, nakaribia kwa miezi miwili hivi.
Kwa hiyo hadi hivyo jinsi ulivyokuwa mjamzito, yeye kipindi ambacho ameenda Dar es Salaam alikuwa ashajua kwamba wewe ni mjamzito, aidha ulimwambia kabla yeye, baada ya yeye kurudi?
Amna, mimi nimemwambia.
Ulimwambia?
Unajua tokea mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 6. Unasikia? Nionaga mwezi wa 5, mwezi wa 6 sikuona. Nikampigia simu, unajua mimi baba, mimi sijisikii sawa. Kwa vile nimefanyeje? Nimezima data hivi. Akaniambia pima basi. Mimi nikapima, na ukipima nitumie majibu. Nikamwambia poa. Nikapima nikamtumia.
Kwa hiyo kwenye kupima alikuwepo, aidha ulikuwa wewe mwenyewe ulimtumia?
Nilimtumia mimi. Yaani nilipimia nyumbani. Akaniambia Teddy, unajua mimi ujauzito mimi siwezi nikaulea. Kama kuna namna unaweza hata ukazalia hapo nyumbani kwenu. Nikamwambia
Hakukushauri labda uweze kutoa?
hamna. Hakunishauri hivyo.
Kwa hiyo yeye yupo tayari kuhudumia, aidha kuna.
Ya hudumii chochote. Yeye alikataa kuhudumia. Tuseme tu cha muhimu amekaa na mtoto, alisema mtoto sio kwake, mtafute mwenye mtoto. Okay? Ila
Kwa hiyo baada ya yeye kuchezea ukawa umepata ujauzito alafu ameikataa.
ya ila mimi niona kama vile kawaida tu. Unajua wasanii hapa kempo kama vile ni wa kichaa fulani. Ila sio wote. Zaidi sana Nyago. Nyago anajikutaga wa blandi sana. Kumbe sio hata wa blandi. Nyago, nikwambie kitu kimoja kakaangu. Sisi ni wanawake na kila mwanamke na tabia yake. Unajua jinsi unavyocheza kila mwanamke so fair. Nasikia huu ujauzito Nyago amekataa, na kama amekataa mimi mwenyewe naulea mtoto wangu, mimi nitamkuza. Ila Nyago nikwambie, popote pale baba kinachokukuta usilaumu. Mimi ni mbembe, tena mbembe kabisa wa kule kwa asili. Ila sitaki kukumbushia mengi kwa sababu nasikia kama vile kulia.
Unatamani kulia.
Natamani kulia kabisa.
Kwa hiyo kisa cha yeye kukataa mimba ndio usema kwamba unataka ulie.
Unajua hivi, kwa mfano, wewe bebisha mwanamke mimba, mwambie mwanamke toa mimba, au mwanamke hiyo mimba zalia nyumbani kwenu, ule mwanamke atajisikiaje?
Kwa hiyo baada ya hapo hivyo familia ilichukua maamuzi gani? Aidha uliambia familia baada ya wewe kuwa unajua kwamba wewe ni mjamzito
Mimi sijaambia familia yangu
hadi sasa hivi?
hadi sasa hivi, ila na mpango wa kwenda kuambia familia yangu muda sio mrefu, kwa sababu leo niwapigia simu kaka zangu, mmoja alikuwa Kigoma leo amekuja, alifika hapa mida saa 12 ndio ametoka. Nikamwambia poa, mimi na kikao na nyie, kuna vitu viwili nataka tuongee. Unajua mimi kakangu ananisikilizaga sana, unajua mimi mtoto wa mwisho. Yeah.
Sasa hapo hapo wakijua kwamba wewe ni mjamzito, kwa jinsi unavyojua familia yako, watamfuata Nyago aidha wewe mwenyewe utaamua kujipeleka?
Mimi siwezi nikaenda kwa Nyago. Na sina hata ule muda mchafu wa kwenda kwa Nyago eti Nyago wale mtoto wetu, no. Kwa sababu gani? Nyago mwenyewe ashaniambia, ashanipigia simu, hata SMS ashanitumia, Teddy unajua. Kipindi sana natoka da.
Ndo vibembe sana. Maana alileta vibembe vingi sana. Kuniambia Taidi, maana wewe mpaka muda huu haujatoa ujauzito. Nikamwambia kwa sasa hivi mimi na watoto wawili, huyu watatu hata nishinda kulea. Kwa sababu mimi nilianza kuzaa mapema sana. Unajua hivyo. Sasa huyu mtoto tu hana dhambi yoyote ile. Nimtoe kwa sababu gani? Kwa lipi? Sina huo muda mchafu.
Kwa hiyo ukaamua kwamba huwezi kutoa mimba.
Siwezi nikatoa mimba, mimi nazaa.
Na hiyo kauli yake ya kusema kwamba utoe mimba ilikuja baada ya yeye kuwa ametoka Dar, aidha alikuambia akiwa kule Dar?
Unajua mwanaume akikwambia, mwanaume tu yoyote akikwambia zalia kwenu, maji ni kwanza. Alifikiria vingapi? Maanake mwanaume akikwambia zalia nyumbani kwenu, maanake pale anza nikimwambia mwanamke atoe mimba atanirekodi. Okay? Bora nifanyeje? Nimwambie tu kama vile kisiasa, fanyeje? Zalia nyumbani kwenu. Ila mimi nishawahi kuzaa na akili na sasa nikatoa mimba. Chake chake alikuwa anataka nitoe mimba, ndo akili yake ilikuwa anampeleka, ila mimi no, mimi siwezi.
Kwa hiyo sasa hivi unamchukulia Nyago kama nani?
Namchukulia Nyago kama vile mtoto wangu tu hapo, kwa sababu ni mtu wa kawaida tu. Simchukulii tena kama vile nilikuwa namchukulia mbele kama vile mume. No. Nyago nishamdharau sana. Nyago ni mjinga tena mpumbavu. Mwanaume mjinga sana. Hata kwa wanaume mimi simuhesabu Nyago. Namuona kama vile Fatuma tu hapo.
Kwa hiyo kukija na msanii yoyote akija akisema kwamba anahitaji akutongoze utajisikiaje? Labda
Oh, kwa mdau sasa kakaangu tu nikwambie kitu kimoja. Sina hata ile feeling ya kutongozwa na msanii. Yeah, kwa sababu unaona tu wasanii tu ni wale wale. Mimi mwenyewe kwa ni msanii. Yeah, mimi mwenyewe ni mwigizaji na natoa zangu movie. Yeah, ndio hivyo. Ila
hivi kitu gani ambacho huwa mnapenda sana kudeti na wasanii?
unakuja kuta kwa sababu ni upendo. Ukitokea kumpenda ule mtu na nyewe mkipendana, lazima utadate naye tu.
Mnakuwa mnatafuta nini? Au ndo ili nijulikane kwamba mimi natokaga na Nyago, nijulikane kwamba natoka na Folo, nijulikane kwamba natoka na Dikirili.
Amna. So hivyo. Sio tu nijulikane. Unajua kweli hizo ni blandi na sio blandi sana. Kwanza mimi kwenye blandi sipendaji kwenye maisha yangu. Kwenye mablandi. Naona kama vile naharibisha ndani zangu tu bure. Kwa sababu mimi sipendagi mablandi kivile.
Basi neno moja kumwambia Nyago kufuatana na hichi ambacho kimetokea,
Mimi nitamwambia Nyago tu asinijue tusijuani. Popote pata tukikutana njiani. Maanake anione kama vile nani? Kama vile mtu wa kawaida na mimi nimuone kama vile mtu wa kawaida. Yeah. Na vile makaptula wake anakujaga anavaa anafika nyumbani kwetu marufuku. Sitaki nimuone. Hata kipindi nitajifungua sitaki nimuone. Sijui ananisikia Nyago, maanake mimi. Tukikutana tu barabarani ama za kwa ama zangu. Ndio hivyo.
utafanya kitu gani?
Mimi akinileteza kuleta mimi lazima tu. Wakaka zangu wenyewe wauni. Yeah, wakaka zangu wenyewe wauni.
Do, I say tunakutana na vyuma vya asubuhi hivyo, kula chuma hicho. Unaona chuma cha kwanza hicho cha kuhusiana na Nyago man. Unaona baada ya yeye kutoka Dar, kumbe aliacha ujauzito bana. Ujauzito wenyewe akawa ameukataa, kitu kama hicho yani. Teddy amesema kwamba popote pale watakapokutana basi watapelekana pabaya, unaona, na mimba atalea tu. Makaka zake na wenyewe ni wauni kama wewe, na siku nyingine usije umevaa kaptula, unaona, ito tupenzi twako tu tuishie hapo yani. Tukikuona umekuja maeneo ya huku basi uje umevaa nini, suruali au na suti.
Aje anavaa tu suruali tu nzuri tu.
Hivi ushawahi kumuonaga anavaa suruali?
Sijamuonaga hata mara moja. Ndio maana nimeongea.
Hivi ndo useme sasa labda zile suruali ashazikataaga ndo akaona kwamba hao anavaa pensi au pensi ndo fashion yake.
Ameamua yeye, ila tu nimshaurie kitu kimoja. Yeye kama anaga suruali, aingie sokoni suruali zipo, anunue suruali, aanze kuvaa. Yeah.
Unaona ushauri huo hapo tu kwamba bana, ingia sokoni uweze kununua nini, suruali.
Achana na mapenzi mwanangu, inakuaibisha sana, inakurudisha nyuma popote pale unapokwenda. Unatakiwa ndio umevaa kwanza suruali ili uwe na utofauti kidogo. Ila asante sana, tulikuwepo na Teddy hapa. Tulikuwa tukipiga naye story kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwa upande wake, unaona kitu kama hicho yani. Basi tungependa uweze kutuambia neno moja kwa wale ambao wanakutazama, aidha kuambia watu ambao huwa wanakufuatilia, maana tunajua kwamba wewe ni mtu wa brand zako, una kajina kako. Hivyo basi tungependa uweze kuambia mashabiki ambao wanatutazama kwa muda huu.
Mimi nakwambia tu washabiki jamani, hongereni kwa kunitazama kwa muda huu, ila nishauri tu wenzangu wanawake, kutongozewa na wasanii sio vizuri sana, kwa sababu wasanii wanatuaibisha sana. Ndio hivyo. Na wapo nitazama popote pale wanifuate inbox waniambie Teddy umefanyaje, mbona hivi hivi, nitawaambia. Yeah.
Sawa sawa, hapo hapo sasa ningependa basi uweze kuwashauri watu ambao wanaingia katika kitendo kama hicho alafu wanashindwa jinsi gani ya kutoka. Naona mate ni muda wote jamani. Bana, sisi wanaume bana, ndo kazi yetu hiyo tuliopewa. Kwa hiyo kama unavyoona ni mate muda wote. Hivyo basi kama kawaida, basi ungependa uweze kuambia nini mashabiki wa Sadi TV?
Mashabiki wa jamani.
Sadi TV.
Sadi TV. Nikwambia tu mzidi kunipongeza.
Yeah, bana. Unasikia hiyo eti kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili waweze kupata update zetu. Utakuwa umetisha zaidi, unaona? Bana, bunga lolacha popote ulipo basi iweze kufikia hii hapa. Maana ukishusha comment yako kwetu inakuwa ni fahari sana. Unaona, inakuwa inatujenga kwa kitu fulani hivi. Basi popote pale dondosha comment yako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kuhusiana na Nyago Man kupana ujauzito. Bana, tulikuwa na Teddy lakini tutamfuata siku nyingine ili kuweza kupiga naye story kuhusiana na Nyago Man, kuweza kujua kipi kinachoendelea, alitoa mimba, aidha aliendelea kulea hadi sasa hivi, hadi kipindi ambacho atajifungua, basi tutakuwa naye kumfuatilia, na kipi ambacho kinaendelea kuhusiana na yeye na Nyago. Basi tutamfuata, hatujaishia hapa, tutamfuata tena siku nyingine ili kuweza kupiga naye story ili tuweze kujua mengi zaidi. Basi ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dani Official, DJ. Nyuma kamera yupo director M kama M, mimi napendaga kumuita 777 ndo nembo yake hiyo. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.